Bana, nilikuwa kwenye situationship ndio maana sijapost video yote, sijui wiki ya pili yani. Unaona? Kubabanja. Hivi aliyeanzisha situationship ni nani? Obviously ni mwanaume. Yaani ni mwanaume hapa alikusanya wenzake, oya oya wanangu. Kuna kitu nakiita situationship, unaona? Ah, kubabanja. Yaani kama upo kwenye mpango, kila upo kwenye mpango na unapata kila kitu. Kuanzia tunda hadi cake unapata kila kitu yani. Naita situationship. Yaani wewe ndio umenipenda. Wewe ndio umenifuata, umetongoza, umetongoza, umetongoza. Nikasema kweli nimuonee huruma. Unajua huyu pia ni mtoto wa Mungu. Eh? Anafaa kupendwa. Kubabanja. Ah, kwani huruma uzaa dhambi? Ai. Che. Mimi nakwambia mambo unakuja kujibu siku ya pili saa 3. Saa 3 usiku. Hapo ni mambo tu. Hapo bado sijakueleza shida yangu yani. Nimesema mambo. Nimekuja kujibiwa siku ya pili saa 3 usiku. Tena saa 3 dakika 4, dakika 4. Hiyo kuanzia saa 3 hadi saa 3 dakika 4 ilikuwa imeandikwa tu typing, typing. Yaani alikuwa ametumia dakika 4 kutype, kutype. Hata sijui kwa haoni herufi zimekaa wapi. Yaani kitu hakipendeki yani. Unakipenda kwa kipendeki yani. Kwa lazima. Ah, gumba. Hadi joto. Hadi joto.